Yes, bwana Harmonize hii leo ameweza kuwashangaza watu mara baada ya yeye kuamua kwamba kwenda kanisani, na tunafahamu kwamba msanii Harmonize dini yake ni ya Kiislamu na ni mtoto wa shehe. Unajua, ukizungumzia miongoni mwa watoto wa shehe afu kuja kumuona kuweza kufika kanisani ni kitu ambacho cha kushangaza by the way. Lakini kwa Harmonize imekuwa ni mwendelezo wake. Tunafahamu kwamba wakati ambapo ana date na Kajala alikuwa akielekea kanisani, na this time pia tunamwona na Posh Queen anaelekea kanisani. Lakini kitu ambacho Harmonize huaga anakizingatia sana pindi ambapo anasema kwamba kitu ambacho huaga kinampa furaha basi yupo lazima kuweza kutumia gharama yote kuweza kukipata. By the way, Harmonize hii leo kuna moja kati ya video ambayo aliposti katika akaunti yake ya Instagram upande wa Insta story ikimuonesha kwamba yeye yuko njiani kuelekea kanisani akiwa na mpenzi wake Posh Queen, na kitu ambacho kiliweza kuwashangaza watu wengi sana na kuweza watu kuweza kuzungumza imekuwaje Harmonize tena kuonekana kanisani. Lakini pia Harmonize baadaye akaja kuandika ujumbe katika Insta story yake upande wa Instagram kwamba ni furaha kwa watu ambao wanamuona kwamba yeye ni hayupo sahihi kuweza kupelekwa kanisani na mpenzi wake, kitu ambacho yeye kwake anakiona kwamba ni kizuri by the way kwenda kanisani kuliko kupelekwa masuala ya party, vitu kama hivyo. Kuna watu ambao Harmonize amegusia hapa kwamba kuna watu ambao huaga wanapelekwa party na wapenzi wao, haswa wanawake wakiwapeleka wapenzi wao party katika mapati, unajua katika vitu vya hanasa, lakini kwake yeye mpenzi wake anampeleka kanisani. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwake ni kizuri by the way. Lakini pia Harmonize akaja kugusia kwamba yeye anachoamini ni Mwenyezi Mungu, kwa hiyo kwenda kanisani sio kitu kibaya by the way, lakini kitu ambacho yeye anakiheshimu kwamba ni kuweza kumheshimu Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kitu ambacho alikifuata pale ni kuweza kumwabudu Mwenyezi Mungu. Lakini ukiachana na hapo bwana Harmonize katika video ambayo yuko pamoja na Posh Queen kwenye gari wakielekea kanisani, alimwambia Posh Queen kwamba na yeye Ijumaa ifikapo, yani kwamba Posh Queen ikifika Ijumaa basi atakwenda pia na yeye msikitini. Tunafahamu kwamba Harmonize ni Muislamu, Posh Queen ni Mkristo. Kwa hiyo siku ya Ijumaa huaga Harmonize anapendelea pia kwenda msikitini. Kwa hiyo kitu ambacho yeye anakwambia kwamba ikifika Ijumaa na yeye basi Posh Queen atakwenda msikitini. Lakini pia Harmonize kuna kitu ambacho aliweza kukigusia kwamba unajua kuwa na mwanamke sio kwamba kila kitu ambacho nakwambia wewe ukifuate. By the way, unaangalia katika angle kwamba hii ni angle nzuri, lakini ukija katika upande wa dini, kumuona mtu mwenye dini tofauti kwenda katika dini tofauti inakuwa ni ngumu sana. Ukiangalia upande wa Harmonize ni Muislamu, lakini upande wa Posh Queen ni Mkristo. Let's say kwa mfano kumuona Posh Queen kwenda msikitini inakuwa ni ngumu sana, lakini pia kumuona Harmonize kwenda kanisani ni kawaida sana. Kwa hiyo watu wanajiuliza kwamba kwa nini Harmonize huaga anaendeshwa na wanawake wake ambao anakuwa akidate nao. Tumeona kwamba Kajala wakati ambapo anadate naye alikuwa anaenda sana kanisani. Tumeona kwamba hapa kwa Posh Queen pia anakwenda pia kanisani. Kwa nini Harmonize? Lakini ukija katika engo ya upande wengine kwamba unadhani watu wanajiuliza kwamba Harmonize yuko sahihi? By the way, nikizungumzia katika engo ambayo Harmonize yeye anaiona kwamba ni sahihi, ni kwamba anakuambia kwamba kitu ambacho yeye kwake ni favorite ni kwamba anamwamini Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo kwenda kanisani sio kitu kibaya, lakini ukija katika engo ambayo watu wamekuwa kitafsiri kwamba ni tofauti kabisa kumwona mtoto wa shehe kuweza kwenda kanisani ni kitu ambacho kimeweza kuwashangaza watu wengi. Lakini kwa wewe mshabiki wa Top Level ama mwanafamilia wa Top Level, unadhani kwamba mtu kama Harmonize kuweza kwenda kanisani yupo tofauti, ama wewe unadhani kwamba Harmonize alivyozungumzia kwamba bora mpenzi wake yeye anampeleka kanisani kuliko wale wote ambao wamekuwa wakiwapeleka wapenzi wao msikitini? Kwa hiyo kitu ambacho yani kuwapeleka wapenzi wao katika vitu vya hanasa. Kwa hiyo by the way Harmonize ameweza Kuzungumzia katika engo mbili tofauti kwamba kitu ambacho yeye kwake ni very funny ni kuona kwamba mpenzi wake anampeleka katika sehemu sahihi kama ya kuweza kumwabudu Mwenyezi Mungu kuliko wale wote ambao wanapeleka wapenzi wao katika vitu vya anasa.
Anakaa kwenye friji mpaka inaoza. Leo tunaomba kuna wengine wale.
Yaani hapa katika zungumzia katika engo ya wanawake kwamba hata wanaume amegusia kwamba amezungumzia kwa wanawake ambao wapo katika dini tofauti na wapenzi wao kwamba waga wanawashawishi sana wapenzi wao kwamba kuelekea katika masuala ya anasa kuliko kuelekea katika masuala ya Mwenyezi Mungu.
Haleluya.
Kwa hiyo Harmonize yeye kitu ambacho amekiona kwake ni bora kwamba ni kumtii mpenzi wake kwa kumpeleka katika sehemu sahihi ambayo anamheshimu, anaheshimu ama anaitumia na yeye pia kuweza kumwomba Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho huaga anakiona kwamba sahihi, kwamba anaomba Mwenyezi Mungu aweze kumsaidia katika michakato yake. Unajua tunaishi kwa neema Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kuna muda sio mbaya kumwona mtu kuweza kumrejea Mola wake, especially kwa Harmonize na watu wengine. Lakini binafsi mimi naona kwamba Harmonize yuko sahihi kwa engo ambayo ameigusia. By the way, amegusia kwamba kuenda kanisani na kwenda katika sehemu za party, kipi ni bora? Hata wewe shabiki wa Top Level, nadhani hii mada inakuhusu pia, kwenda kanisani ama kwenda katika kumbi za starehe, let's say labda katika vitu vya anasa, kipi sahihi? Harmonize kwenda kanisani ama Harmonize kwenda katika mambo ya anasa, kipi sahihi? By the way nakiona. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimekuwa vikitokea kwa Harmonize, lakini yeye kwake anaona ni kawaida. By the way, kawaida kwake kuweza kwenda kanisani, kwa sababu unajua kitu ambacho kinaangaliwa pale ni kumheshimu ama kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tumeona Kajala wakati yupo katika Kathili ya Konde Gang, alikuwa anampeleka Harmonize kanisani, lakini pia tumeona kwa Posh Queen the same pia inajirudia, anakwenda kanisani. Lakini kuna watu watakuwa wanajiuliza kwamba Harmonize ni msanii ambaye amekuwa akidate na wanawake wa Kikristo by the way, na kiasi kwamba wanampeleka kanisani. Ukiangalia kwa mpenzi wake Jacqueline Wolper wakati anadate naye, yule ni Mkristo by the way, Jacqueline Wolper ni Mkristo. Ukija kwa Kajala the same pia ni Mkristo, ukija kwa Brianna Mkristo, ukija kwa Posh Queen Mkristo. Kwa hiyo Harmonize amekuwa akifanya mwendelezo, lakini tofauti kidogo ni Zu, mamake na Zu, yule ni Muislamu. Na ukizungumzia moja kati ya wanawake ambao Harmonize huaga anamheshimu sana, anakwambia ni mama yake na Zu. Kwa hiyo Harmonize kwenda kanisani kidogo watu wameweza kuja na mjadala tofauti. Pengine wewe shabiki wa Top Level unaona kwamba Harmonize kwenda kanisani amekosea, ama Harmonize kuto kwenda katika vitu vya anasa na kwenda kanisani, wapi unaona Harmonize amepatia? Mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania, na hii hapa ni Top Level, chimbo moja ambalo waga linakupatia madini ya update kali kali kama hizi hapa. Lakini pale mjini YouTube bwana, nenda ka search Top Level, kuna bata nyekundu kisha alama ya kengele. Ukifanya hivyo basi utakuwa mwana wa familia Top Level. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kuachia comment. Ukifanya hivyo basi utakuwa unaweza kupata update zetu kila siku ambazo tumekuwa tukipandishia wewe mwana wa familia wa Top Level. Bwana, kufikia hapa sina ziada, nisikuchoshe. Mimi naitwa African Voice na hii hapa ni Top Level. We are another level. Bye bye.